KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusu tukio la uhalifu lililotokea tarehe 27 Januari 2026 majira saa 1:30 asubuhi katika maeneo ya mashambani kitongoji cha Lupembe kijiji na kata ya Isalalo tarafa Igamba wilaya Mbozi mkoa wa Songwe. Katika tukio hilo watu wawili wanaume wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 28 hadi 30 walijeruhiwa vibaya baada ya kupigwa kwa vitu vyenye ncha kali katika maeneo ya kichwa na uso na wananchi waliokuwa na hasira kali wakituhumu kuhusika katika wizi wa ng'ombe 8 waliodaiwa kuibwa katika kijiji cha Tindingoma kata ya Chitete wilaya ya Momba mkoa wa Songwe. Baada ya tukio hilo, askari polisi walifika eneo la tukio na kuwachukua watuhumiwa hao kwa ajili ya hatua za kisheria na kuwapeleka hospitali ya wilaya Mbozi kwa matibabu. Hata hivyo, walifariki dunia wakiwa wanapatiwa matibabu hospitalini hapo. Uchunguzi wa awali unaweza kuwa chanzo cha tukio hilo ni tuhuma za kujipatia mali isivyo halali. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Songwe limemkamata mtuhumiwa mmoja aitwaye Kennedy Mwavulanda mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa 88 Mbeya, ambaye ni dereva wa gari aina ya Fuso yenye namba za usajili T 934 BQS mali ya Saneja Mkubwa mkazi wa Mbeya ambalo lilibeba ng'ombe hao. Aidha, gari hilo liliteketezwa kwa moto na wananchi hao pamoja na kuhatarisha ng'ombe 8 waliokuwa wameibwa. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linaendelea na uchunguzi wa kina ili kuwabaini na kuwakamata wahusika wote wa tukio hilo pamoja na kufanya msako mkali kuwasaka watuhumiwa wengine wanaodaiwa kuhusika. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linatoa wito kwa wananchi kuacha vitendo vya kuchukulia sheria mkononi, kwani ni kosa kisheria na kusababisha madhara makubwa ikiwemo kupoteza maisha, na badala yake wanahimiza kutoa taarifa za uhalifu kwa jeshi la polisi ili hatua stahiki za kisheria zichukuliwe kwa mujibu wa sheria za nchi. Nikusihi mtazamaji wa KASACO Media, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.